Hello my people, najulikana kama Dr. Amani pale Facebook Dr. Amani, YouTube Dr. Amani, TikTok bado ni Dr. Amani 450. Aha, so naenda kuwaonyesha jinsi ya kushona mat kupitia mat mesh. Hii mat mesh inakaanga hivi. So kuna hizi vitu zinakaa kama round balls ziko nyuma ya mesh. So ukitaka kujua unashika vizuri mesh yako, hii ni chini. So hii ndio inafaa support floor wakati umemaliza kushona mat, ndio hizi mnaona zinaonekana hapa ndani. So inafaa ikae hivi. Alafu wakati unaanza kushona, always make sure unaenda na good direction. So hizi laini mnaona zinaenda hivi, so unashona ukienda hivi, usiteremke hivi kwa sababu utakata hii kitu, utaikata. Unaona hapa huwezi shonea, but hapa inashoneka. So tuko na hizi shindano mbili ndio zinashona mat. Tuko na punch needle bado, but punch needle hatushoni nayo mesh. Kwa mesh punch needle ni kwa monk cloth na gunia. So mat mesh tunatumia hizi shindano zote zinafanya kazi, bora ni wewe uelewe jinsi unavyozitumia. Yeah, so kuna wale wana prefer ile ya kukata uzi. Unatafuta kitu place yenye unataka, unafunga uzi yako hivi, alafu unachukua makasi unakata uzi, unakata uzi. So zinakuwa hivi, inategemea na size yenye unataka. So hii nayo unashika hivi uzi yako, unakuja hii bado itashona na hii bado itashona. Unakuja unafungua hii, inakuanga na kahuku hapa. So unafungua hii hook, unavalisha hapa hivi, inakuwa hivi. So ukishavalisha, kuja kwa shimo yenye unaenda. Kama unaenda hivi, umechora box, umechora laini zinaenda hivi, kuja kwa hiyo shimo ya kwanza uingize hivi. Ukishaingiza itokee huku, make sure aka kakufunika kametokea huku. So wakati unaenda kurudisha, before kajifunge hivi, rudisha, zungusha hii mkono, hii uzi ivae huku, alafu unaanza kuvuruta ukirudisha. Ukivuruta ukirudisha, yenyewe itajifunga. So ndio hii ishakuwa sawa. Unaenda next, unakuja kwa shimo next, inaenda kujifunga, unaivalisha, unavuruta. Unaenda tena shimo next, unaivalisha, unakuja unakavalisha hapa, unavuruta. So zitakaa hivi. Tena unakuja next, unakuja next, unaivalisha hapa, inatokea huku. Aha. Unashika uzi yako hivi, unaivalisha hapa, unakuja next. Wakati kanaenda kutokea, unarudisha huku, zote mbili unaziingiza hapo ndani zote mbili, alafu unavuruta shindano. Unajua ukivuruta shindano already ishajifunga, so unavuruta hivyo ishajifunga, unaona? So hii itakaa hivi ndani, itakaa hivi, alafu bado hii shindano inashona, unaona? Lakini hii si uwezi enda na hii design hii unless ufanye hivi kwa kashimo, alafu ukuje uvalishe uzi, urudishe kidogo, alafu uchukue uzi upitishie huku na unavuruta hivi. Sasa hii inakuanga hivi. Although sasa hii nayo unajua ni slow kidogo, but hizi shindano bei inakuanga moja, zote ni mia mia. Hii ni mia, bado hii ni mia. So hii ni rahisi kama umekata uzi venye mumeona hapa, na hii ni rahisi kama si kukata uzi. Aya, wacha nikuonyeshe hiyo ya kutokata uzi. Unakuja kwa mesh yako, tumesema unaenda na laini kama ni juu ama unateremka ama unaenda chini. So unashika na uzi yako na huu mkono wa left unashikilia hapa uzi yako, unakuja kwa mesh kwenye unataka kuanzia, kama ni kwa kona penye unataka kujazilia uzi yako, kama unataka kushona kala yote mat mesh mzima, ama unaweka boxes, unachora maua hii side yenye unashonea, usichore huku, usichore huku kwa sababu hii si punch needle, si gunia, unaona? So unakuja kwa mesh yako, unaingiza shindano hivi, alafu uzi yako hii hapa unashika hivi uzi, unashika hivi uzi, unavalisha kwa shindano yako kama umeivalisha kwa mat mesh, alafu unazungusha, inatokea huku. So ikitokea huku kuna aka kadogo, kuna hii kadogo na kuna hii kubwa. So kuja huku aka kadogo hapa hivi, alafu valishie hapa katokee huku hivi. So kakitokea huku vuruta kidogo. Haya. Ukishavuruta kidogo, kuja ushikilie uzi yako hapa hivi. Hapa hivi. Sasa hizi vidole hizi ndio zitakuwa zinapea shindano uzi. Haya, unakuja hapa kwa kashimo ka next. Unakuja kwa shimo next, unadunga shindano yako hivi. So hii mkono ishike uzi hapa hivi. Hii mkono ndio itakuwa inapea uzi yako shindano. Alafu na hii mkono ingine ni kuzungusha shindano. Unavuruta hivi. Sasa inategemea unataka size gani, kama ni kubwa ni ndogo, inategemea. Sasa hii mkono ita control size unataka, unaona? So size, let's use this small size. Unashikilia hapa, alafu unakuja tena unadunga next. Hii mkono inapatia tena shindano uzi. So unaendelea hivi, unaendelea hivi.
Hivi hivi. So hii watu wana prefer ukishona hivi unakuja unakata baadaye. Unaona? So unaenda tu na kashimo na kashimo. Kuna watu wana prefer hii unashona hivi na unakuja unakata baadaye. So inakaa hivi. Ikishakaa hivi, kama hutaki kukata itakaa hivi. Unaona? Kama hutaki kukata itakaa hivi, na ukikata itakaa fluffy. Unaona? Ukikata itakaa hivi. Wacha nikate hapa ndio muone vizuri. Kuna wale wanapenda hii kwa sababu si ya kusumbua sana kama ya kukata uzi. So ukishashona hivi unakuja unakatakata uzi yako kama unataka hizi za manyoya manyoya. Unaona? So this is the result. Na msisahau kulike video, mshare na marafiki zenyu. Ninaonyesha free, hakuna kitu mnanilipa, imagine. Msikose kulike hii video. Hiyo like ni ya maana sana kwangu. So itakaa hivi, mnaona? This is different na hii. Unaona venye hii inaenda. Na si eti ni kitu inatoka. Hii uzi ukivuruta haiwezi toka. Unaona? Hii uzi ukivuruta haiwezi toka. Angalia vile yenye inakaa ndani. Inakaa kama imeshonwa na machine. Aya, so hii ni hii, I hope mmeelewa. Aya, tunakuja na hii sasa kushona na hii yenye ukati. Kama uko na hauna hii, bado hii inaweza shona hiyo yenye haikati. Sawa? Unakuja kwa uzi yako, unashika uzi hivi, unafungua shindano yako, unakuja kwa shimo, unaingiza shindano mpaka hii huku itokee huku. Alafu unashika uzi yako hivi, unavalisha shindano. Wakati unarudisha, kuna ile utaingiza aka kahuku katokee ndani. Kila step unaingiza lazima hii huku itokee huku. So wakati unaenda kurudisha, chukua aka kadogo, si hii kubwa, aka kadogo uvalisha hapa na ukashikilie, usiachilie, alafu vuruta itokee huku. Sasa hiyo ni kufunga. Aya, ukianza kushona hii shindano ushikilie hapa. Unakuja unaingiza kwa shindano yako. Sasa hii mkono still bado ni the same. Hii mkono ndio inapea hiyo shindano uzi, inavalisha hapa. So wakati unaingiza aka kahuku katoke na huku nje. Unaingiza hapa, unavuruta. Sasa ni size yenye tunataka. Sasa hii mkono ita control. Unakuja tena kwa next. Unaona? Bora make sure hii yenye nachukua imefunguka. So kuna wale wana prefer ya kukata but bado iko sawa, inategemea mtu na customer wake. Kuna ule mwenye anajua hii maneno sana, so lazima atakuelezea kila kitu venye anataka mati yake ikae. Unaona? So bado hii inashona. So tumesema wakati inakuja kutokea unavalisha uzi hapo. Wakati kanaenda kutokea unavalisha uzi. Ukishashika, ni vile nawafunza ndio maana siendi haraka. Unajua kufunza mtu uendangi haraka kwa sababu wanafunzi hawataelewa. So this is the result. Kama unataka kuacha hivyo unaweza acha, na kama unataka kukata bado unaweza kata. Unaona? Bado unaweza kata. Ukikata hii unavuruta tu unatoa, kwa sababu hii already yenyewe imejifunga kama hizi zingine, unaona? So itakaa hivi. This is the result. Na msikose kulike video yangu please. Alafu this is how we do binding. Wakati unaanza kushona, wacha hizi shimo mbili, hii na hii. Kama ni mesh, wacha hizi shimo mbili ndio so that wakati utafanya binding unakuja na uzi unafunga kwa kidole chako hivi kwa mkono wa left, alafu unashikilia hapa. Unakuja kwa mesh yako, unashika kama ni kona hivi, unaingiza hii shindano hapa ndani. Tumesema shimo ya pili 1 2, huku pia 1 2, so unaingiza hapa mahali kama hapa. Unachukua uzi, unachukua hii uzi na hii shindano unaifanya hivi. Aya, unakuja unashikilia hapa, unaishika hapa. Alafu ili kidole ingine kumbuka ikuwa inaachilia uzi. Hiyo yenye umefunga uzi kwa kidole, so ikuwa inaachilia. So unakuja unachukua hapa, inaivalisha huku hivi na unaendelea sasa. Unaona? So hii usiachilie kwanza. Alafu unakuja kwa next, unavaa hiyo uzi yako hivi. I think nikishona kama nimenyamaza ndo mtaelewa vizuri. Nakaa kama naongea sana, eh? So this is binding. Unakuja hivi. Hii nayo binding si ngumu. Kuna mademu wengi sana wenye tumeshona tumifuko tukiwa shule. Hii crocheting tunajua, si ati hatujui. Unaona sasa hii ndio kufanya binding. Nafunga tena kwa kidole, unaendelea. So hii Sindano ndio best kufanya binding, so it is better mtu ukuwe nazo zote. Kama we ni mtu wa kushona mats, unakuwa na hii, unakuwa na hii, na bado uko na punch needle kubwa na bado uko na punch needle ndogo. Specifically kwa wale wenye wanafanya biashara, kama unashona za kuuza, kuna ule customer hatafika bei ya mesh. Si mnaelewa mesh ni expensive? Yeah, so kuna ule hatafika bei ya mesh na anataka mat, so unamshonea na punch needle na gunia. Mnaelewa? Yeah. Na by the way, nawapenda sana watu wangu. Sijui mbona hamtakangi kunifollow. Nawapendanga tu bure, nawaonyeshanga kama siwalipishi anything. Wenye tu hawaelewi, imagine nawaonyesha. Alafu mtu akinunua shindano kwangu, hata kama ni hiyo punch needle ama mat mesh, imagine namuonyesha kumfunza for free. Like nafurahianga sana kuona mwanamke mwenzangu akiwa empowered. Like kuona mwanamke mwenzangu anaendelea vizuri, kwanza niuzie customer material alafu anitumie picha vile ameshona. Ayaya. Wai, nasikia utamu. Hey. Nasikianga vizuri, wacha niwaambie. So ukimaliza binding unafanya hivi. So hapa kama unaenda umemaliza sasa, umefika mwisho kona zote, wacha nikuonyeshe venye utaenda kuifunga, unaona? So hii ya mwisho utaishona hivi. Alafu ukishaishona hivi, toa shindano yako, kuja na makasi ukate. Ukishakata, so itakaa hivi. So ikikaa hivi, unaona, ukisema ukate itaanza kubomoka na si uwezi iacha ikae hivi. So utaficha, unaingiza hapa ndani, unaona? Unaingiza hapa ndani hivi. Naingiza hapa ndani. Kwani hii kitu imeona nachukua video inaanza kunisumbua kuingia? Hey, yarabe. So ukiingiza itokee huku utachukua kakauzi hivi badala ya kukata. Unaona, ukikaweka hapa ndani tayari umekaficha, kaonekani kuliko ukate na Iran, unaona? So hii ndio kufanya finishing. And this is our mat mesh. Okay guys, msisahau kulike hii video na walombotofu tu sana na wapenda sana. Kuna video ya punch needle pia. Msikose kwenda YouTube channel yangu msubscribe, mshare videos, watch pia. Bye.